Barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Sumu.
Jonte, utakunywa breakfast? Jonte.
Ah, sitaki breakfast mama, mimi nimeshiba.
Itabidi usahau. Sahau ni dawa la waja. Hata kama mlipendana sana, ni miaka 5 sasa. Diana ameenda masomo mbali, na kwa vile amerudi, naona ni kama vile ameamua ya kwamba wewe humfai tena.
Sasa hayo ni maneno gani unamwambia mtoto wako kijana? Kwani kuko na shida yeye akiwa clean?
Kama kweli walipendana kabisa, hakungekuwa na chochote ambacho kinaweza kuwatenganisha, kwani mapenzi yanaishi kwa siku moja.
Ni kweli baba, hapo nakubaliana na wewe.
Kusema ukweli, hata hakupiga simu siku ile babako alikuwa mgonjwa. Na nimemtumia vitu vingi na hata hajawahi niambia asante. Huyo msichana hana shukrani.
Labda alikuwa ameshikika akiwa masomoni. Unajua yeye ni mwanafunzi, na wakati wakiwa huko kuna mitihani kila muhula. Pia pengine amekuwa ana shida ya kifedha, kwa hivyo imebidi afanye kazi hapa na pale ili aweze kujikimu.
Wewe ungemwacha asafiri. Aya, sasa akirudi akisema mwachane, utafanya nini? Huwezi jua.
Hapana mama, Diana mimi hawezi niacha. Umetoa wapi hiyo upuzi? Ah, Diana ananipenda, hata lipi litokee, Diana hawezi kuniacha mimi. Na akirudi mimi nitamuoa.
We umetoa wapi huo wakati muhimu sana wa kuwa na huyo Diana? Eh? Msichana hana shukrani.
Kabisa. Diana amekuwa mbali kwa muda mrefu sana, na wakati ambapo amekuja hata hakuja kukutafuta. Najua inauma, lakini kama mate, uamuzi ni wake, aimeze au aiteme.
Kweli binadamu ni msitu mkubwa. Eh? Ametubadilikia. Licha ya sisi kumlea, alafu hata hajatukufikiria. Ama alipata Mfaransa huko akamchumbia.
Wacha tumsubiri, akija atatueleza, lakini mimi sioni kama anaweza kuwa ameolewa.
Haya, langu ni jicho tu. Lisemwalo lipo, na kama halipo.
Ala, umekuwa mwalimu wa Kiswahili?
What do you think you're doing?
What is it, my love?
Huyo mke wa Alex. Muongeleshe ajue mwanamke akiwa kitchen anafaa kumakinika.
Nyinyi wawili ni kama pamba na moto. Sasa umefanya nini?
Ungeona vile vituko alikuwa anapika huko chini, ungetapika.
Kukosea ndio kujua.
Miaka 5.
Kwani kupika ni kosi ya medicine?
Mwambie Riziki amsaidie.
Asaidie, kwani mikono yake imekatika?
Tumpe moyo when she serves us. Si kumkemea.
Hivi sasa tutakula nini? Na hivyo vituko vyake nimevidismiss.
Agnes, we can eat out. Huh? Usichoke kumfunza.
Tulilipa mahari na hao watu wake hawakumfunza kupika. Mimi sina wakati wa kufunza mtu aliyechagua kuwa zuzu.
Umeniambia mara ngapi? When it comes to you kijana wako, do you hear me complaining?
Sasa amekuwa kijana wangu. Eh? Sio wetu. Unafananisha damu na jasho.
Okay. So, kama watu wazima na wazazi, let's just be patient.
Ah, unapenda kumtetea sana wewe. Ah.
Hi, Agnes, if you want to change someone's behavior, unamuonesha njia iliyo sawa, sio kumkemea. Okay, kuna lengine because I have some work to finish here.
Kiu sumu. Kiu sumu.
So Tony, this is the place. Karibu. Hey, morning.
Morning.
Unahudumiwa vizuri?
Ndio, bila shaka nitarudi tena na nitawaambia marafiki zangu waje.
Nafurahi. Wateja wangu wakifurahi, pia mimi nafurahi.
Good morning, madam.
Yeah. Good morning, Beatrice.
Good.
Are you well today?
Yes.
Good. My son, Tony.
Okay.
He has been in the US. Yeah, Tony, this is Beatrice, our team member.
Pleasure.
Pleasure.
Yeah.
Pleasure's all mine.
Yeah. Naona mko busy leo.
Yeah, leo tuko busy.
Ah, very good. Yeah. Na mimi nataka kumuonyesha Tony around. Alafu niende shughuli zingine.
No problem.
Yeah?
Haya, karibu.
Tony. Tony Kelly. Yeah.
Alicia. Alicia. Una shida gani wewe? Hii miaka yote umeishi huku hujajua kupiga nguo pasi. Ona ulivyoniharibia nguo.
Nilifanya vile ulinifunza.
Na nani alikufunza kunijibu? Una miaka 5 sasa. 5. Na badala ya kukazanisha mikono unaharibu kila kitu unayoguza kwa uvivu wako. Alex aliona nini kwako wewe?
Riziki?
Surprise! I hope sijakuja wakati mbaya.
Ah, hapana. Kwa nini?
Well, unajua sikuwa nimekuambia kuwa nitakuja huku because I wanted to surprise you.
Yeah, it's okay. Hebu njoo. Karibu.
Asante. It's been a while.
Finally.
Ma, hii place ni kubwa.
Kumependeza, eh?
Kupendeza.
So kulingana na vile wewe unaona huku tumemeet standards za wateja.
Mam, sitaki kudanganya. Mimi sijaona beauty parlor nzuri kama hii. I mean, hii ni 5 star hii.
Really? Ama unasema tu kunichocha, eh?
Lakini sasa mam, mbona nikudanganye? Huku ni kuzuri ajabu.
Really? So, nikuulize, unaona kama unaweza kufanya kazi huko?
Mam, unajua mimi ni coffee expert.
Sijui chochote kuhusiana na biashara za cosmetics ama beauty parlor.
Oh well, that's understandable. Yeah? So you choose what you want to do, na mimi nitakushika mkono. Yeah?
Thank you.
Let me show you the rest of the parlor.
Sawa.
Okay?
Diana, nimefurahi sana kukuona baada ya muda mrefu.
Pole. Najua nimekuwa mdhaifu sana kwa kuweka wakati.
Wewe nawe hilo lisikusumbue.
Alicia, unajua mimi ningekuwa naishi huku ndani saizi ningekuwa nimerukwa na akili. Huoni huu mother-in-law wako saa zote na kutafuta maneno?
Mimi sioni hilo. Hebu kwanza niambie kila kitu kuhusu Paris.
Usigeuze mada. Alicia, huyu mother-in-law wako hutaka kuonyesha kuwa yeye ndo boss wako na wewe ni kama kijakazi tu. Nilidhani wewe na Alex saizi mtakuwa mmetafuta kwenu na muishi vizuri. Mbona hukuniambia unapitia haya mateso?
Nani anasema anateswa?
Najua huwezi kutaka kusema ukweli sababu hawa ni kama wazazi wako na ungependa kuwaanika. Lakini uone unavyozidi kunyamaza ndo unaendelea kuumia.
Tuachane na hayo. Kwani hujani miss?
Nimekumiss tena sana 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 sana.
Kweli? Umeongea na Jonte? Amesubiri sana simu yako.
Nilijaribu kumpigia lakini sikumpata. Nadhani alikuwa ameshikika na kazi.
Oh. Nilisikia kuwa ulipata award kubwa sana huko Paris.
Ulisikia hizo habari?
Eh.
Well, nilikuwa nasimamia makeup department ya Miss Universe Beauty Pageant.
What?
Yeah, I mean, but the award ni kubwa zaidi huko Paris.
Wow.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Nilijua ukiweka akili yako kwa kitu lazima ufaulu.
Asante sana.
Na sasa umekuwa makeup artist maarufu, utanifunza? Uniambie mawili matatu yenye ulijifunza huko Paris.
Sawa, nitajaribu. Lakini si moyo wako saizi umeridhika? Umepata mume mzuri na waishi katika hili jumba la kifahari. Nakuonea wivu.
Diana, ukitaka kitu unaweka kwa akili mpaka upate. Hebu ona, mpaka nimesahau kukuletea chai. Karibu.
Asante. Alicia, are you happy in your marriage?
Naam. Alex ni mume mzuri na pia ni rafiki mzuri. Nina bahati sana kuwa na mume mzuri.
Nimefurahi kusikia dadangu amepata mume mzuri na anaishi maisha ya raha mstarehe. Uko sure kuwa unataka kujifunza makeup?
Eh.
If you're serious, naweza kupatia notes zangu.
Tashukuru sana. Let me get you some cookies.
Alicia, shika hii. This is for you.
Oh, asante.
Alafu this cologne ni ya mume wako mzuri Alex.
Ulijuaje napenda hii brand?
Nimebahatisha tu. Well, kwanza niliambiwa kuwa wanaume wengi wanapenda this cologne. Alafu wanaume wanaopenda wake zao hutumia hii cologne.
Oh, asante.
Karibu.
Hey, darling. Uh-huh. Zako. Ziko huku. Aya, nitahakikisha. Bye.
Ni Alex huyo?
Ndio. Amesahau na file zake na nafaa kumpelekea.
By the way, Alex bado uko kwa coffee farm ama alihama?
Hajahama. Bado yuko pale pale.
Basi siweza kuacha nimpeleke hizo files. Besides ni njia the same na mi kwenda kwangu.
Hapana. Wacha nitamuita mtu nimtume.
Alicia, mbona ujitatize na mimi niko hapa? Ama hutaki msaada wangu?
Okay.
Sawa. Asante.
Kiu sumu. Kiu sumu.
Siwezi pata chai huku. Nyumba baridi kama mochari.
Hi, Mrs. Banda. My name is Diana, Alicia's friend. Wanikumbuka?
Diana. Diana. Ah, nakukumbuka. The adopted one, right? Wewe ni fiancé ya yule ndugu ya Alicia, kijana ovyo. Hebu niondokeni. Ninataka nikirudi mezani nipate umeniandalia chai yangu.
Nimekuwa ng'ambo nikisomea makeup and other beauty related courses.
Ng'ambo. Hata Somalia ni ng'ambo.
Nimekuwa Paris miaka 5 sasa. And if you have some spare time, I would love to recommend some skincare products for you.
Ah, wewe ni saleswoman? Sijamaka. Nyinyi ndio sampuli ya marafiki Alicia anaweza kuwa nao tu. Umekuja hapa kutafuta nafasi ya kukula pesa.
Tafadhali, usinielewe vibaya. I have attended many contests and built my reputation over the years. I choose my clients. They don't choose me. Anyway, I got this facial cream for you.
Save it. Enough already. Sina haja nayo.
Alicia, Tona.
Diana, let me get you the files.
Oh my. This brand of cream is hard to get. You can't get this unless you order for it in advance.
Hello, Mr. Banda. Naitwa Tony, Tony Adams.
Hata nimemaliza kusoma CV yako sasa hivi. Looks interesting. Nikataka kujua zaidi. It says here ulisoma masters Belgium.
Belgium.
Yeah, hiyo itanisaidiaje?
Belgium is the leading market for Kenyan coffee. I did experiments on their preferences to Kenyan coffee, and I think just by a little value addition, we'll be taking the whole of Europe by storm.
How?
Kama unavyojua, the erratic weather pattern witnessed over the last few seasons really affected productivity, and coffee hasn't been spared either.
Okay. Tell me more.
In regards to that, I also did experiment on a new method of irrigation, which I feel can be used here.
Experiments. Are you serious?
Pole, pengine hiyo si lugha nzuri. Nilijaribu kwa ukulima wa mahindi on large scale and we got good results.
So ni hivyo tu.
Nilizingatia modern agricultural practices na tukitumia mbolea inayostahili tutapata matokeo mazuri.
Bado naamini huyu mtu?
Tony, let me be straight with you. Hapa is a tough environment to work in. Kila mtu ambaye anafanya kazi hapa lazima afuate sheria zangu ama namfuta. Nataka bidii na utilifu. I'll give you a probationary period. Mwezi moja, nichunguze performance yako, and then we'll see. Any objections?
Asante kwa kunidhamini nafasi ya kazi. Nitafanya bidii.
Oya, hapa ni kwa kazi eh? Si kuongea maneno mazuri hapa. Kazi tu.
Ala, Alex. Mbona umerarua CV ya huyu jamaa?
Juu ni takataka. Kaa tu yeye. Ona, hapa hatufanyi kazi na watu jeuri. So, Tony, whatever your name is, leave. Unsikii? Nimesema utoke hapa.
Jameni, what are you doing? Alex, stop it! Stop it! Stop it! What's wrong with you? Get out of here. Endelea na kazi, endelea na kazi.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.